Mtoto wa kike kadogo hivi wamnunulia smartphone hivi, unamjenga huyo? We mzazi kweli, billahi alayhi, hebu nikuulize, kweli unamjenga huyo? Alafu wadai wampenda mwanao, kitoto cha kike hivi hivi, smartphone hili umempa mwanao, ndio umemjenga eh? Nyinyi ndio wazazi, ndio umemjenga eh? Jawabu unalo. Yaani mwanao wa kike, binti yako, ana uwezo wa kufanya mawasiliano na kijana yoyote, hasa kwa ulimwengu wa leo, na ana uwezo wa kuingia kwenye simu. Hawa watoto wana uwezo, nakwambieni, kwenye simu hizi eh? Kwenye hii mitandao ya kijamii hii, akaingia huko ndani akazamia. Yaani ana uwezo kuliko mimi ninavyoijua simu. Akazamia na akaingia anapotaka, akawasiliana na yule kwenye mafacebook huko na vurugu zote, ana uwezo wa kuingia. Alafu wewe mzazi ndio umenunua, umemkabidhi mwanao, wajifanya umemhurumia, kwa lugha nyingine kwamba mtoto aliniomba bwana, ikawa hapana budi bwana, nimemnunulia. Si ndio hivyo hivyo eh? Wazazi wa leo hao. Alafu wanaita, wanasema wanalea. Kulea ni kazi, kazi sio kuzaa mzee. Kuzaa si kazi. Nani kasema kuzaa ni kazi? Nani? Kuzaa sio kazi bwana. Hata kichaa anazaa, kichaa kabisa anazaa. Lakini uliwahi kusikia wapi kichaa analea? Wewe uliwahi kusikia hiyo? Kichaa alafu analea malezi sahihi, uliwahi kusikia? Lakini kuzaa, kichaa anazaa. Allah kishakadiria mtu anazaliwa. Kwa hivyo kuzaa si kazi, kazi ni kulea, hasa hasa Muislamu. Hao wengine wasiokuwa na dini hawa hakuna lao, limeisha, kwa sababu wao hawajui cha malezi. Anaweza mwachia mwanaye akatafaraka vile anavyotaka, lakini wewe, tuzungumza na wewe mzee wa Kiislamu, wewe ambaye ni wajibu kumlea mwanao katika mwelekeo wa dini na imani, tuzungumza na wewe sasa. Haya, huku si kumlea mwanao, huku ni kumharibu.